What's up Tanzania, what's up everybody? My name is Ricky Kisalala and now you're watching your best and number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa kwamba umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Umetuwezesha mpaka sasa hivi tumeweza kufikia subscribers zaidi ya 30,000. Cha kufanya share habari zetu ili wenzako pia waweze kusubscribe channel yetu ili tuzidi kuwa wengi na utuzidi na uzidi kutupa hamasa sisi tuweze kukupa habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usisahau pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Unaweza kutucheki pia kupitia namba ya WhatsApp ambayo ni 0742447854. Tukizungumzia lebo kubwa Tanzania ya muziki, basi hautoacha kuitaja Wasafi. Wasafi ndiyo lebo kubwa zaidi Tanzania na East Africa kwa ujumla, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu hata Kenya, Uganda, Rwanda hakuna lebo kubwa kwa sasa hivi ambayo imetoa wasanii wakubwa na ambao wameweza kuchukua tuzo kubwa Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Lakini Wasafi ndio lebo iliyoweza kufikisha wasanii wengi katika level ambayo inatakiwa iweze kufikwa. Hakuna atakayebisha kwamba Wasafi ndio lebo kubwa zaidi kwa ujumla East Africa kwa ujumla. Lebo ya Wasafi ambayo inamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Fleva ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnum, imeweza kufikia hatua ambayo ni nzuri actually tukisema kwa lebo kuweza kufikia kwa ujumla. Hakuna lebo ambayo imeshawahi kusukuma wasanii mbele kwa hapa Tanzania zaidi ya WCB Wasafi. Kuna kitu cha kujifunza kupitia lebo hii ya WCB Wasafi. Kuna lebo nyingi ambazo zimeanzishwa actually zimekufa, wasanii hawajaweza kufika popote, na hii inatokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa lebo au sababu ambazo zinasababishwa na system nzima ya muziki. Wasafi kwa ujumla naweza kusema kwamba kuna mambo ambayo wanafanya inasababisha mpaka lebo yao iweze kusimama. Kwanza kabisa, Wasafi wamekuwa ni watu ambao wako makini sana kucheza na saikolojia za mashabiki, kujua mashabiki wanahitaji nini kwa sasa hivi. Wana wasanii wengi actually, lakini wanaweza kuwatambulisha wasanii taratibu kwa sababu wanajua mashabiki wao wanahitaji kitu gani. Ni tofauti na lebo zingine ambazo wao wamekuwa wakisajili tu wasanii wanawaachia bila kujua kwamba mashabiki kwa sasa hivi wanahitaji kitu gani. Tumeona alianza Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Rich Mavoko. Zote hizi ni strategies ambazo zimetumika na Wasafi kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia yale malengo ambayo wao wamewapanga ili waweze kufikisha lebo yao juu zaidi. Ukiangalia kwa sasa hivi wameweza kumtambulisha Maromboso ambaye kwa sasa hivi anaitwa MBOSSO. Ni kitu ambacho ukiangalia Maromboso ameweza kutoka muda mrefu, alikuwa ya Moto Bendi, lakini ingekuwa ni lebo nyingine ingeweza kumchukua tu Maromboso na kuweza kuachia wimbo mpya, lakini kwa Wasafi wameweza kumweka kwanza benchi na kuweza kumtengeneza. So hii ni pointi nyingine kwa Wasafi. Wasafi ni lebo ambayo imekuwa inatengeneza zaidi wasanii kwanza kabla ya kutoka, tofauti na lebo zingine. Lebo zingine msanii tu asajili basi anapita mwezi mmoja anaachia ngoma, kitu ambacho imekuwa ni kinasababisha mpaka msanii aweze kufa, kwa sababu ukiangalia mashabiki wanahitaji kitu fulani, msanii anakuja na kitu fulani. So imekuwa ni design kama ya kukurupuka. Lakini kwa Wasafi wamekuwa makini sana, na ambayo unaweza tukasema ni lebo ya mfano na inatakiwa kuigwa na lebo zingine ambazo zinaanzishwa au ambazo zimeshaanzishwa tayari. Msanii kama msanii anahitaji vitu vingi sana nje ya kipaji alichokuwa nacho. Mfano, kuna namna ambavyo msanii anatakiwa kuzungumza kwenye media, kitu ambacho wengine hawafanyi. Lakini Wasafi ukiangalia interview zao zote unagundua kabisa hawa watu wana kitu ambacho unique kinachowafanya wao wawe brandi kubwa. Ukiwa kama msanii unatakiwa ujue namna kuongea kwenye media, sio unafika na kurupuka unaongea maneno ambayo hayatakiwi. Ukiangalia vizuri Wasafi wanawapanga wasanii wao, wanawapa wasanii wao uwezo wa kujifunza lugha zingine kama Kiingereza ili waweze kufiti national level. Kitu kingine pia ukiangalia hata kwenye management ya Wasafi, Wasafi wamekuwa kila msanii ana management tofauti na lebo nyingine. Japokuwa upo Wasafi, Wasafi ni lebo, lakini katika ile lebo kila msanii ameweza kupewa mtu ambaye ataweza kumsimamia. Japo ni lebo moja, lakini wao wameweza kujigawa ili kuhakikisha kwamba kila msanii anaweza kufikia malengo yake. Hili ni somo pia lebo mpya au lebo ambazo zimeshaanzishwa. Kila msanii anatakiwa kuwa na manager wake ambaye ataweza kumsimamia. Just imagine unakuta manager mmoja na wasanii watano. Sasa hivi unavyodhania kabisa kwamba huyu manager ataweza kumanage kumsambazia msanii au kumfikisha msanii katika ile level ambayo lebo inatarajia aweze kufika, ni kitu ambacho hakiwezekani. So lebo zingine zinabidi zijifunze kupitia Wasafi. Naweza kusema kwamba Wasafi ndiyo lebo kubwa East Africa, na ni lebo ambayo kama nchi zingine hawatoweza Mifumo yao vizuri, basi kabisa I'm sure baada ya miaka 5 Wasafi itakuwa ni lebo kubwa Afrika, ni lebo kubwa ya muziki Afrika. Trust me, hicho ndio kitu ambacho nakwambia kuhusiana na Wasafi Record Label. Pia nikukumbushe, unaweza kutuma message star kwenda namba 15670 ili uwe karibu na star wako ambao ulitamani kukutana naye. Yani Ishki Star ipo inakupa nafasi ya wewe kukutana na star wako ambaye wewe unamhitaji siku zote kukutana naye. Mfano unahitaji kukutana na Alikiba, unahitaji kukutana na msanii fulani. So Ishki Star inakuletea yule msanii ambaye wewe unamhitaji. Unaweza kupata naye lunch, kwenda naye shopping, kupiga naye story mbili tatu na kumuuliza maswali ambayo unatamani siku zote uweze kumuuliza. Ishki Star inakusababishia hivyo. Cha kufanya wewe ni kutuma message star kwenda namba 15670. Hapo utakuwa umejihakikishia kuweza kukutana na star wako ambao unamhitaji wewe kuweza kukutana naye.